Wakazi wa Gitwe Kiangeni, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu wameandamana kupinga baa 14 zinazouza pombe haramu saa 24 kijijini. Akina mama wanalalamika kuwa vinywaji hivyo vimeua vijana saba wenye umri kati ya miaka 19 na 35 kufikia sasa. Aidha, maafisa wa usalama bado hawajawakamata wamiliki wa baa hizo.
Maandamano yamezuka katika kijiji cha Gitwe, kaunti ya Kiambu, kufuatia vifo vya vijana wawili waliojitoa uhai wiki hii. Inasemekana walichukua hatua hiyo baada ya kupoteza mali na rasilimali zao walizotafuta kwa bidii kupitia unywaji wa pombe hizo haramu.
Niko ni mahali kunaitwa Kiamuoria, mahali yule kijana jana alijinyongea kwa hii mti iko hapa, na kuna mwingine bado alijinyongea pale, na kuna wengine wamejinyonga wengi, sababu last year tuliwazika wawili hapa Kiamuoria, tuliwazika watano. Ile njia ingine imeingia Kahuhe, tumewazika wengine watatu. Sasa sisi tunasikitika sana, sababu tunayo serikali, tunataka kushughulikiwa, sababu mahali sasa tumefika, sijui tuende wapi, sijui tuangalie wapi.
Kina mama walidai kuwa watoto wao wa kiume wamegeuzwa kuwa kama misukule kutokana na pombe hizo haramu na dawa za kulevya.
Tunasikia uchungu, tunataka tuondolewe hiyo vilabu kule. Ni mingi, imewekwa 14. Vilabu hapa Gitwe zimewekwa 14. Kwa hivyo ni wapi kunawekagwa vilabu kama hivyo? So sisi tumekasirika sana wamama, sababu watoto wetu watakufia huko.
Aidha, akina mama hao waliilaumu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kutoa leseni kwa baa nyingi kupita kiasi katika eneo hilo. Walidai kuwa serikali ya mtaa inatanguliza ukusanyaji wa mapato badala ya kulinda maisha ya maelfu ya vijana.
Sisi tumekasirika sana, watu wa Gatundu South na hapa Kiamuoria na Gitwe tumekasirika kwa sababu watoto wetu wamepotelea kwa hii pombe haramu, wamepotelea kwa hawa watu wakabe wale wanauza pombe, na hivyo wakiwatumia wanawatumia, baadaye wanawaitisha pesa kila akienda kwa kazi wanakuja wanaitisha pesa, wanaitisha pesa. Baadaye wakisikia wameshindwa, wengine wanajinyonga, wengine wanakaa desperate. Kwa hivyo sisi tumekasirika, tuondolee hizo baa Gitwe, ni baa 14, hizo 14 zote hatuzitaki.
Wakazi walilalamika kuwa vijana wa kijiji hicho wamekuwa watu wasiozalisha, wakibainisha kuwa wengi wao wameshindwa kuoa au wamevunja ndoa zao kwa sababu ya pombe hizo na dawa za kulevya.
Shule hizo za nasari hapa, hata mimi jana tulikuwa meeting hapa Gathugu, niliuliza kwani nasari iko na watoto 10? Hakuna watoto, wanazaliwa na nani?
Huku wakiahidi kuwafurusha wafanyibiashara wa pombe kijijini humo, wanawake hao walisema kuwa wamechoka kuzika wana wao. Waliitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kuwakabili vikali watengenezaji na wauzaji wa pombe hizo hatari. Phyllis Wanja, Runinga ya K.